Joseph Kasheku Msukuma, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Matatizo yaliyoko kwenye pori la Mbogwe ni sawa kabisa na matatizo yaliyoko kwenye jimbo la Geita Vijijini, hifadhi ya Rwande ambayo kimsingi ilishapoteza sifa ya hifadhi. Sasa na mimi ombi langu Mheshimiwa Waziri, utakuwa tayari baada ya vikao hivi kutembelea jimbo la Geita Vijijini ili uweze kuja kuona lile pori, baadaye tuwe na utaratibu wa kuwarudishia wananchi waweze kuendelea kulima.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, mbunge wa Geita Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nipo tayari kuambatana na Mheshimiwa Msukuma kwenda jimboni kwake na kutembelea pori hilo ili pamoja na Wizara ya Ardhi na wadau wengine tukubaliane namna kulimanage ili wananchi waweze kupata fursa nzuri. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Halima James Mdee, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Miradi mingi ya serikali ya barabara ina mwaka kati ya 1, 10 na mingine hadi 15. Na changamoto kubwa ni kwa sababu tunaahidi barabara nyingi lakini tuna pesa kidogo. Hali inayosababisha tunagawana kilomita moja moja, matokeo yake barabara hazikamiliki, lakini tunatumia fedha nyingi sana kulipa interest kwa wakandarasi kwa sababu hatulipi pesa zote kwa wakati. Sasa kamati ya bajeti ilishauri kwamba kwa nini serikali isianze kumaliza barabara zote ambazo ziko kwenye mpango kisha ndo tuanze upya. Je, wazo hili la kamati ya bajeti ambalo bunge mliridhia kwamba tumalize viporo vyote vikamilike, barabara ikamilike, serikali imelipuuza ama inalifanyia kazi?
Haya, asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Halima Mdee, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali haiwezi kupuuza ushauri wa kamati ya bajeti. Lakini pia nataka nimhakikishie Mheshimiwa Halima Mdee kwamba tupo tunaendelea kulifanyia kazi hilo ushauri wa kamati ya bajeti, na tutakuja kulileta kama serikali namna tutakavyofanya kuhusu namna ya kuamua ni barabara zipi zijengwe kwa wakati upi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dorothy George Kilave, mbunge wa Temeke, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali namba 67 sasa lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Dr. Dugange, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dorothy George Kilave, mbunge wa Temeke, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2020/21 iliajiri walimu 6949 ambapo kati yao asilimia 79 walikuwa walimu wa sayansi ambao walipangiwa vituo katika shule za sekondari za serikali, kipaumbele kikiwa ni shule zenye upungufu mkubwa kulingana na mahitaji ya wakati huo. Mheshimiwa Spika, serikali imefanya tathmini ya mahitaji ya walimu wa sayansi katika shule za sekondari na kubaini kuwa manispaa ya Temeke ina upungufu wa walimu wa sayansi 631 sawa na asilimia 71.05 ya mahitaji. Serikali itaendelea kuajiri walimu wa fani zote na kuwapangia vituo kulingana na mahitaji ya shule za sekondari zote nchini zikiwemo shule za sekondari za manispaa ya Temeke. B. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali ilinunua na kusambaza vifaa vya maabara katika shule za sekondari za kata zipatazo 1258 nchini zikiwemo shule 14 za manispaa ya Temeke ili kuwafanya wanafunzi waweze kujifunza kwa vitendo masomo ya sayansi. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo ya elimu nchini itaendelea kununua na kusambaza shuleni vifaa vya maabara katika shule za sekondari nchini zikiwemo shule za sekondari za manispaa ya Temeke. Asante.
Mheshimiwa Dorothy Kilave, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, lakini naomba niongeze maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa serikali imefanya jitihada kuweza kuleta walimu, lakini utaona kwamba asilimia 71 ni kubwa sana kwa jimbo letu la Temeke au wilaya nzima ya Temeke. Sasa je, serikali haioni kwamba inaweza kufanya jitihada za ziada ili kuweza kupata vibali kwa halmashauri zetu kuweza kuajiri walimu kwa mikataba hawa wa sayansi, ili tuone kwamba elimu sasa inaendelea mpaka hapo mtakapokuwa mmepata namna ya kuweza kuajiri? Lakini pia kuhusiana na vifaa katika sekondari zetu, je, bado haionekani ya kwamba tunaweza tukapata vibali hivyo hivyo tukaweza kununua vifaa hivi kwa ajili ya maabara zetu badala ya kusubiria wadau, na sisi tuna fedha katika manispaa zetu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dorothy George Kilave, mbunge wa Temeke kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba serikali imeendelea kufanya jitihada za makusudi ili kupunguza pengo la upungufu wa walimu wa sayansi katika shule zetu za sekondari, lakini mikataba ya ajira kwa watumishi wa umma tayari serikali ilishaandaa modo ya mikataba kwa halmashauri zetu kuajiri watumishi kwa mkataba kwa kutumia mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo kibali kilishatolewa na watumishi wote wa sekta ya afya, sekta ya elimu na wengine ambao halmashauri kwa uwezo wa mapato ya ndani wana uwezo wa kuwalipa mishahara kwa mikataba, kibali kishatolewa na tunatia shime kwamba waendelee kutumia fedha za mapato ya ndani kuajiri watumishi kwa ajili ya kupunguza pengo la upungufu wa watumishi hao. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na vifaa vya sayansi kwa shule za sekondari, nalo linafanana na jibu langu la kwanza kwamba mapato ya ndani ni sehemu ya fedha za serikali. Kwa hiyo kazi yake ni pamoja na kutatua changamoto zikiwemo za upungufu wa vifaa vya sayansi katika shule zetu. Kwa hiyo lazima halmashauri zitenge fedha hizo ili kupunguza mapengo ya vifaa hivyo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.